Wengi wamehusianisha ishu yake kuchoma gari na maendeleo yake kwenye sanaa kuporomoka kisanaa. Tangu umekutana na mchungaji mkuu au nabii mkuu GeorDavie, unajiona umepiga hatua, umesimama au umerudi nyuma?
Kuna mawili hapo brother. Huenda ukweli usiopingika nimedrop kwenye swala la sanaa. Lakini nikisema kudrop kwangu kuhusisha na gari nilopewa nitakuwa sipo sawa au sipo timamu kiakili. Kwa sababu swala la kudrop kisanaa sio tu Mkaliwenu ka drop kisanaa au sio Mkaliwenu ana drop sanaa. Wasanii wengi wana drop, wanarudi, wana drop, wanarudi. Sanaa ni zeo unavyozidi kuchapa kazi kweli kweli ndipo unavyozidi kukubalika. Mfano mzuri, kwa watu wanaosema kwamba timu nazisoma. Kweli Mkali sasa hivi asikiki, apotea. Kweli kwa asilimia 70 au 90. Kwa sababu lisemalo lipo brother, lisemalo lipo, huwezi kukataa. Na hakuna kitu kibaya kama kupingana na ukweli. Yaani bwana ukweli unasema hii ni 6. Ona bwana, alafu wewe ung'ang'anie useme hii 9, utakuwa uko sawa kiakili. Lakini sasa kudrop au kuporomoka sidhani kama inahusiana labda na kupewa gari. Itakuwa si sawa kwa sababu mimi nitakuuliza tu kitu kimoja. Kuna wasanii wengi sana ambao tunawafahamu. Nikikwambia mtu kama Rich Mavoko ashakwenda kwa GeorDavie kupewa gari?
Sina uhakika, sijawahi kumwona.
Hujawahi kumuona, lakini sidhani kama unamsikia kama alivyokuwa anasikika mwanzo.